Ni sharti yule anayejifaa Lumumbiste sababu ya amani hapa, ni sharti tumuoneshe. Akipita tayarisha kabisa kumuonesha kile nilicho hapa mimi.
Sawa sawa.
Kuonesha kama mimi nani. Wanajifaa Lumumbiste, Lumumbiste kujifaa Simba, japo wewe si kitu. Sharti nitaonesha.
Halo madam. Jikazo nilete kikapu. Ngombe imesha saruka. Si nakwambia kama indepanda. Nilete kikapu ku Wimara.
Sema sana.
Wimara ndio tutauya ile ngombe madam. Jikaze. Utaleta na sashe. Watoto wao kule vikara na mwa hivi. Omwe tu tukule ki madam kwani kukata.
Unatoka wapi wewe? Pita hivi wewe. Wewe. Unatoka wapi wewe? Unatoka wapi?
Uje. We. We. Kaa chini we. Kaa chini wewe.
Kaa chini mpumbavu.
Ndio kwako wewe. Wewe. We. Sai kazi yako inaisha. Bo. Sogea huku. Toka barabara wewe. Pia kumbio.
Kuya.
Hapa sai nitakuonesha kazi. We. Unajigamba kuwa utatetea amani we. Naona. Unajionyesha hautaki watu wafanye mambo yao. Unajifanya Lumumba. Nitakuonesha. Hivi unajifanya Lumumba. We on.
Kamata.
Tokea huko. Toka barabara mwenye kupumbavu wewe.
Ai, kaa chini.
Pumbavu wewe.
Pere wewe.
Simama pumbavu. Shajifanya Lumumba. Wala wakaambia watu uze bangi hautaki, wanakuambia watu waibe hautaki.
Ona nani, toka mwimaje, toka mwimaje, jogea kwanza.
Haramu imbwa. Walikuonyesha. Amenipa franga nikufanyie kazi. Nilipewa silaha si silaha njara. Onesha.
Najua leo ya karibu ya kufika mwisho wewe.
Hey. Nipe mbili. Ndio mkubwa. Kamata.
Na ukitingizika kichwako wewe utakata kichwa.
Toka pale.
Wa. Leo hapa najikuta kwa Lumumba wewe mjinga. Pumbavu wewe. Leo unajifaa mpumbavu Zaidi.
Leo naisha. Basi. Nisema mimi. Leo kazi yako inaisha.
Ndio kabisa.
Bien fait.
Kijana, leo kabisa hapa kazi imekwisha. Natumaini aliyetupa kazi atafurahi. Ndio. Hapa sai amani haitakuwa tena mwa barabara.
Ajifaa mkubwa zaidi wewe mpumbavu.
Wewe. Ama nikuwe tena we maiti. Nikuwe maiti we. Nikuwe.
Tunaweza kukimbia kweli? Hapana.
Kukimbia.
Usijali, usijali kwanza.
Tukimbie. Hapana.
Baba.
Na ninyi mnakuja kujua.
Hapana,
Atige baua, atige baua baba.
hatutawafunga na hatutawaua. Mimi na nyinyi msitue, mtuhurumie hapa. Mtuhurumie vraiment. Sasa baba, vraiment tunaona maiti hatujua kama mnaikutana hapa ama ndio umefanya kitendo. Ndio umefanya kitendo ama mmekutana na maiti hapa.
Sikia. Hii ni kazi. Hii ni kazi yetu sisi.
Baba, tulikuwa tuwazie kama tena hivi vitu tena vinaweza fika mteritori yetu ya Masisi.
Ndio. Ndio.
Mnatuhuzunisha sana baba.
Baba vraiment nyinyi tu mnafanya kitendo hivi vraiment. Nyinyi tu hamjua tunataka amani huku kwetu kusema mfanye vitu hivi.
Unataka tuwe tena hii maiti?
Pardon baba, hatupendi tena uue mara pili me. Sie tuko baadhi ya MONUSCO. Tulitumiwa huku Kongo juu ya kuangalia amani na usalama ndani ya nchi yetu ya Masisi, ndani ya nchi yetu ya Kongo, territoire yetu ya Masisi.
Ndio.
Mtusaidie sana, mtuambie nini tena munawaza juu tena mtuuzilie hivi.
Oh vraiment Aka
Sikiliza nyie watu wa MONUSCO.
Tunawasikia baba.
tukasikia baba.
Huku haiko kwenu. Huku ni kwetu. Kama ni usalama ni Wakongomani kwa Wakongomani. Haibao nabii.
Ona baba.
Sie
Mbaya sana. Wewe uko pale uko rebelle. Si mko wa rebelle nyie?
Unasema juu.
Vitu gani mko napoteza nyie? Mko huko mko tu hizi kazi zenu. Mnakutana na mtu yuko na kambuzi kake, mnamuua mnabeba. Mnakutana na mtu kwa mfuko wake riwaya, mnamuua mnabeba.
Sasa
Eske wengine kule kwa yuko. Anafika anashika boutique. Wewe mara ngapi utashika boutique? Ile biwaya, ile mbuzi ndio utashika ni boutique.
hakuna.
Basi yako tutawakia tu wewe vraiment.
Sasa baba, sasa mimi nakwambia hivi, mimi na regrete sana.
Ndio.
Una bibi
Niko na bibi na watoto.
anaikala wapi?
Unataka nikwambie shonde unifunge?
Hapana, iko ile baba. Nilipenda nikuelezee kama unaikala huku kupori, we rebele, bibi yako watoto hawana amani kwa wanaikala.
Hakuna, unaona sasa kitu tu.
Ondoka porini uende ukachunge familia yako, hata population itaitika.
Wewe.
Uko na kazi unapasha fanya ndani ya population, na unakuja jivisha huku baba, unapoteza nchi, unapoteza nchi.
Ona tena mama, vraiment wewe mama vraiment. Ona sasa sikukuu ya independence yetu. Bibi yako iko kule. Naisha atakuwa besoin shiriki kwa ile sikukuu. Me atakuwa wengine wanaume wanakuwa tunamwangalia. Iko wengine wanamke anasema sivi yake na ule rebelle ule. Sivi yake na ule mtu fulani ule. Vraiment mama hatapata amani kule kwa yuko na watoto wako. Hata tu kwa cheza na wengine anasema tu fuata mama yako kule ni wandi wewe. Oh vraiment angalia vitu wewe uko ndani vraiment.
Ona baba, yengine niko pale baba, ujisaidie sana hapo, unapasha pata misio $500 juu uwe mtu men, hautaifanyisha kitu fulani. Me ule mwanaikala kule kwenye wengine wanaikala, hii dolare itampatia makuta mingi kushinda ile $500 unakufisha bure hapa.
Hakuna. Yes.
Jikaze na wewe ni pamoja na wengine kule mjini wanakukula mingi sana baba.
Tena oui. Washa wewe vraiment wewe hii ndio mko nafaa na mnapaswa kamatiwa. Askari la Kongo linapaswa wakamata na wanawafunga miaka na miaka, mtafunguliwa pale kwenye huko wao.
Sikia nikwambie. Mie shangaike kujenga, mie nyumba yangu ni ya nyasi, nyumba yangu ni bunduki yangu. Na sasa hivi ni vile vile, shuni kajenga nyumba, wataka nenda oh, anataka pale. Mnanunguza nyumba. Ninaomba franga zangu. Franga zangu ni kutafuta benataka.
Hakuna.
Kama ni kuiba nyama na iba, kama ni chumvi na siwezi uza hata chumvi. Ni kunyang'anya.
Baba, haiko ile njoo Kongo. Sikia Kongo ni nini?
Ndio.
Papa Son Excellence Joseph Kabila alituma simba yake ate wetu
Kabange. Administrateur wetu.
akuye atikise mambo yote ya mubaya yenye iko huku aiondoe.
Oui.
Komanda wetu potopoto angefika tu hapa kama saa ya muonekani hapa baba, unaleta huzuni sana mumasisi yetu.
Oui, tena unaangalia ona papa. Yeye papa administrateur Kishuku Mtoki Totone anatumika na watu wake ya security. Kile mama anatoka kusema yeye colonel regiment wa jeshi letu la Kongo hapa.
Ndio, ndio.
Ule baba ni simba.
Simba kabisa.
Simba iko pembe zake sasa kwa tembea hapa. Unawazia ingekuwa pembe ndio na kukutana naye vitizo. Wewe kama unafungiwa na ile silaha utakosa kama mvichi hapa. Tena.